Saa 12 alfajiri ya tarehe 2 nilipata simu kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji akinipigia simu akisema, "Uko wapi?" Nikamwambia bado niko nyumbani. Akasema unatakiwa uje hapa, kuna tukio, kuna watoto wanne wamegongwa na watatu wamefia hapo hapo, lakini mmoja baki majeruhi. Nilichokifanya kweli nikaanza kufanya mawasiliano na kituo cha polisi Nyang'hwale. Nilimpigia OCS kituo cha Nyang'hwale kumpa taarifa zile, na baada ya pale nikampa taarifa afisa tarafa, na baada ya pale nikatoa taarifa kwa afisa mpelelezi wilaya ya Nyang'hwale. Na baada ya kutoa taarifa nilianza kuja kwenye tukio, nikakuta kweli hiyo hali ipo, watoto wawili watatu tayari wameshafariki na mmoja yuko majeruhi. Na baada ya pale tulikuta, baada ya kama dakika 5 baada ya kufika pale, maaskari kutoka wilayani walikuja na mpelelezi kutoka wilayani alikuja. Baada ya kufika, nadhani hatua iliyofanyika na matrafiki walianza kupima, na baada ya pale waliweza kuchukua miili ya wale marehemu na yule aliyekuwa bado majeruhi kuwaisha kituo cha afya Nyang'hwale. Na baada ya kufika pale walianza kufanya check up kwa wale watatu, ikaonekana wamekufa, na mmoja katika jitihada za kuweza kuokoa uhai wake ilishindikana, naye ikawa inaonekana amekufa. Baada ya kufariki hao watoto, basi hatua iliyofuata ikabidi wapelekwe mochwari kwa ajili ya kusubiri hatua zingine zaidi kutoka mkuu wa wilaya. Na baada ya pale uongozi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya walifika, na kilichofanyika ni walianza mara moja kuingia kuangalia zile maiti na kujiridhisha kweli wale watu wameshakufariki. Kwani hiyo imekuwa ni tukio la kihistoria katika mazingira yetu na katika maisha yetu, halijawahi kutokea kupata ajali kama hiyo. Kwa hiyo tunasikitika sana. Na baada ya pale sasa, hatua iliyofanyika, yule mhusika aliyegonga wale watoto, kwani alionekana wale watoto baada ya kugonga wale watoto, yule mhusika alikimbia na gari, na baada ya pale alienda kukwama kwenye mashamba ya watu na kuacha gari, na baada ya kuiacha ile gari alikimbia. Na baada ya kukimbia, kuna baadhi ya wananchi walivyomuona ameshuka kwenye gari na beki na kuondoka, ikaonekana sasa amekuwa na mashaka naye kwamba ni mtu gani huyu anatoka kwenye gari na kuondoka na beki, labda ni jambazi. Walianza kumfuatilia, baada ya kumpata walimkamata na kumpeleka kituo cha polisi. Na baada ya pale ndo ikatokea habari ya kwamba yule mtu kagonga watoto wa shule na watoto washafariki. Na baada ya pale alipelekwa kituo cha polisi wilayani Nyang'hwale. Kwa uhalisia, mimi kama mtendaji wa kijiji nimeguswa sana na tukio hilo, na watoto wametuuma sana, kwani ilikuwa ni taifa lake.